Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, unaposikia Whozu kapigwa na kitu kizito kichwani, basi kapigwa na nani? Kapigwa na familia ya Nyange. Nyange family ni kina nani? Nyange family tunakuwa tunamuongelea Diamond Platnumz, tunamuongelea Ricardo Momo, tunamuongelea na Idi Santos. Ricardo Momo ndo mkubwa, afu anafuatia Diamond Platnumz, anafuatia Idi Santos. Idi Santos ndo kampiga na kitu kizito Whozu. Kapigwa katika engo ipi? Kapigwa kwa sababu mwanadada Tunda inaonekana kwa sasa kaenda kuzimika kwa mdogo wake na Diamond Platnumz ambaye ni Idi Santos. Idi Santos sasa hivi inasemekana ndiye anayemchukua Tunda aliyekuwa, ambaye tunaweza kusema huenda ambaye ni mzazi mwenzie na Whozu. Whozu alikuwa na alisha kupigwa mpaka na kupigwa Arusha kwa sababu ya mwanamke, lakini leo hii sasa kupitia Snapchat ya mwanadada Tunda, Tunda ameweza kumposti Idi Santos akiwa anavuta mashisha, si unajua zile. Taarifa ikamfikia Juma Lokole, mbea wa taifa ambaye anategemewa, kwa sababu Juma Lokole ni mtu wa familia ile, akabidi aje atuelezee kinagaubaga kwa kina kwamba je, Tunda pamoja na Idi Santos ambaye ni mdogo wake Diamond Platnumz ni kweli anatoka na Whozu, anatoka na mpenzi wa Whozu ambaye ni Tunda au ni aje? Twende pamoja tufuatane, tuje tuone pia na maoni ya watu wanasema nini kuhusiana na hili swala ambalo Juma Lokole ameweza kutuletea hapa mezani kupitia Snapchat kama ilivyosema, ya mwanadada Tunda. Imeweza kupostiwa video ya Idi Santos kama unavyoiona hivyo inapita pita hiyo. Hapo Idi Santos akiwa anavuta shisha. Huyu ni mdogo wake na Diamond upande baba mmoja. Huyu ni mdogo wake na Diamond toka mama Dangote alipotangaza kwamba rasmi Diamond hao ndo ndugu zake na hao ndo ndugu zake. Na ukiangalia of course baada ya kuwa tumeanza kufuatilia tukaona kabisa kweli wanakuwa wanafanana kabisa, ile familia wanafanana sana. Ricardo Momo, Idi Santos wanafanana sana. Kwa mama Dangote aliweza kuthibitisha hicho kitu kwamba Diamond mtoto wa kule. Sasa huyu mdogo wake na Diamond ambaye anajulikana sana by the way, kwa sababu pia huwa anafanya kazi pale Wasafi, si na nani, si na nani, si ni storekeeper, sijui mimi sijui nani, lakini huwa anafanya kazi pale. Umeona, nisije nikasema storekeeper mkaonekana labda ni kazi ndogo sana ya kichwala. Inaweza kuwa hata storekeeper, lakini sana analipwa pesa. Sasa hivi ndo inasemekana ndo anatoka na mwanadada Tunda. Mambo ni mazito, mambo ni moto. Idi Santos naye anaingia kwenye skendo ya kutrendi kwa mambo ya mahusiano. Hii familia ndio iko hivyo hivyo. Juma Lokole akaja akaposti na kusema kwamba aha, bwana we, nimechoka. Nimechoka mie kukaa na uchafu kooni. Nimechoka mie kukaa na uchafu kooni. Anasema huyo kijana anayepuliza moshi ni mdogo wake na bosi wangu, yani Nyange family, anaitwa Santos au Idi Santos. Sasa hivi ndio anaishi nyumba moja na Tunda huko Mikocheni kwenye apartment pika pakua, yani ile pika pakua, pika pakua. Ni kweli Whozu na Tunda wameshaachana. Hata juzi kwenye baadhi ya Wolper nusu ugomvi utokee kati ya Whozu pamoja na Tunda. Tunda akafuatwa na gari ya blue na Santos, alafu akaondoka zake. Penzi shanta shanta, penzi ni motomoto, kukaa na kiungulia siwezi, wakati jivu naliona aku siwezi kabisa. Santos ye, sifuti na staki unipigie simu ya kufuta hii posti, naomba tuelewane. Nimemaliza, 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 nimemaliza. Huyo ni Juma Lokole akitupa taarifa kwamba ni rasmi Tunda pamoja na Idi Santos mdogo wake na Diamond Platnumz wameanzisha mahusiano. Na juzi unaambiwa, na juzi siku ya shughuli ya Wolper, haya mambo kwamba Whozu pamoja na huyu Tunda kidogo apigane, lakini Tunda kaja akashukuliwa na mdogo wake na Diamond Platnumz akapelekwa nyumbani. Wanaishi kwenye apartment, ni pika pakua, mapenzi mapenzini, asivi ni kufungiana ndani, kwa sababu hapa inaonekana hii familia wakipendaga sana wanakaga wanajifungiaga ndani kufanya tendo la ndoa. Kama Diamond na Wema Sepetu unakaa wiki nzima, wiki mbili bila kula nini. Wema Sepetu anakuambia tu just imagine 2 weeks no food, tuna so just enjoying life, unajua zile. Kwa hiyo Wema anakuambia walikuwa wanakaa 2 weeks nini vitu kama vile, hawali chochote, no drinks, no what, no whatever, no whichever, no whenever. Yani wenyewe kwa ni kuenjoy tu maisha. Lukamba akaja akasema kwamba hivi kumbe ni kweli nilikuwa nazisikia sikia za chini. Asante sana Juma Lokole. Wanajiita Boy Boy TZ akisema kwamba usikubali mpaka tupoe jamani, kwamba haujasubiri mpaka tupoe. Okay? Wanasema kwamba Senyorita akisema kwamba he jamani, jana Sasa yule dansa kaachwa maskini. Haya mambo ni moto sana. Wanasema mwache akatike mpaka kiuno kiende upande. Wanasema walai tena du. Anasema kwamba we na mtoto wa watu na mtoto wetu je ameenda wapi? Wanasema kwamba Juma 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 chomoa betri mama chomoa. Wanasema kwamba hata maternity bado, lakini wanawake wa mjini mpoje lakini jamani. Wanasema kwamba vumilia kwanza, vumilia kwanza Juma Lokole, tumeshakuelewa. Hivi Whozu sasa hivi ana hali gani kwa hali hii jamani? Hii familia ya Nyange inapenda sifa sana. Wanasema huyu kaka si alikuwa mtu wa nani jamani? Yule nani kaachwa na nani? Unaona hapo tena kuna huyu mwingine kwamba huyu mkaka alikuwa ni wa nanili. Huyo nanili kaachwa na nani? Sijui nanili kaachwa na nani kwenye nanili. Wewe kama huyu Tunda si bado ananuka uzazi bado nini? Unasema kwamba zinazoteseka ni sehemu zake za siri, maana kila mwanaume na saizi yake, lakini bado tu anapokea. E bwana sisi hayatuhusu, ni juu yao maisha yao pia. Unasema huyu dada aisee, nahisi sehemu zake za siri Unasema kwamba huna kifua Juma Lokole, huna hata cha makuti. Sema jamani jamani jamani, hata mtoto bado hajakuwa ameanza kumpelemenda, si kumpelemenda, nise au kumbemenda, alikuwa anamaanisha kumbemenda, si kumpelemenda. Wanasema kwamba ila Juma aisee, jamani dunia inaenda kasi sana. Sasa Tunda, umefikaje tena kwenye Nyange family jamani? Jamani unataka hela za Mondi eh? Wanasema kwamba haya bana, karibu kwenye familia, lakini kumbuka hata Mondi pia atakuchukua. Wanasema Mungu alikukosea kukuumba mwanaume Juma Lokole, hauna kifua kabisa. Hivi wewe ni wako. Anasema kama ninywe maji mengi nisipate tezi dume mimi jamani. Anasema kwamba asante mbea wetu Juma Lokole kipenzi kwa kutuletea taarifa kama hizi za moto, bado ziko jikoni tunalia pale pale. Wanasema kwamba nyie, kwani mtoto ana umri gani? Mbona mapema sana, au atanyonya maziwa ya kopo? Wanasema kwamba hivi hawa wanaume wanaoishi na hao mademu wenye vitoto vichanga ambavyo sio vyao wanakuwaga na akili timamu kabisa. Yaani unaishi na mtoto na miezi 3 halafu na wewe unafurahia kabisa, una mwanamke una akili timamu. Mtoto akipandwa mchango usiku, wewe una dawa ya kumpa au ni upumbavu na ukosefu wa akili na maadili ya Tanzania? Kuweni na heshima na maadili ya huyu ni mzazi huyu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani kuhusiana na hili swala la kwamba Idi Santos ambaye ni mdogo wake na Diamond Platnumz kwa sasa ndio anayejichukulia Tunda na Whozu sasa hivi hali ni mbaya, amelala yo. Whozu umelala yo. Hali ni mbaya sana. Usiende kukutwa na Bwana Pepsi na kunywa hadharani, utalipiwa pesa na utapewa pesa na kunywa soda za bure kama 10.